Chuma kinaitwa Rafiki, ni kutoka Kings Music ambayo mpaka sasa hivi iko na mtu tatu, namaanisha Alikiba ambaye anaenda kama CEO, lakini tukienda kwa la rank inabidi kama Abdu Kiba tumweke pia ni miongoni mwa wakali ambao maybe wako na title pale Kings Music. Dude linaenda kama Rafiki na Vanilla yuko ndani. Ni Kings Music. Alikiba alitupromise kwamba yuko na mitikasi ya kufanya Friday na of course ka deliver like that, na dude linaenda kama Rafiki. Hii track wengi wanajua kwamba ni Alikiba labda featuring Abdu Kiba au Vanilla, lakini inavyojieleza yenyewe ni Abdu Kiba kamsogeza Vanilla pamoja na Alikiba na wametengeneza dude inaitwa Rafiki, na kwa pamoja kwenye huo muunganiko ndio tunapata wale watu ambao wamebaki pale Kings Music. That's good man. Kwa nafasi ya 18 Zuchu na track inaenda kama Reason. So, of course ni ingizo jipya pia. Yeah, that's good and anafanya poa by the way. Baada ya kile ambacho kimetokea ama kilitokea Oktoba 29, ni wazi kwamba wasanii wamepoteza mvuto kwa mashabiki zao. Ni wazi mashabiki wamepunguza nguvu ya kuwasapoti wasanii kwa kiwango hicho, kwa kiwango kikubwa. Tulizoea kuona wakipiga namba za mbali sana, wakipiga namba nyingi zaidi kipindi kifupi tu kwa kuwa kinachokuwa kimepita baada ya kuwa wameachia kazi. Lakini sasa hivi tunavyozungumza ni tofauti kidogo. Ukitazama namba ambazo kazivuna Zuchu kwenye track ya Reason, you can see hawezi compare kwa namba zile ambazo aliipiga kabla ya kile kilichotokea Oktoba 29. Same pia kwa Alikiba, Abdu Kiba na wakali wengine ambao wamefanya music. Tumeona pia kuna wakali wameailisha pia kutoa project zao, hasa baada ya kuona hawawezi kumake it ama hawawezi toboa kwenye hiyo mitikasi namna hiyo, yani hawezi enda mbali, yani hawezi vuna namba kama vile ambavyo mashabiki wangefanya bila kile kilichotokea ama bila machafuko yaliyotokea Oktoba 29.